Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika channel siku ya leo. Naitwa Jack. Kuna swali ambalo nimekuwa nikiulizwa kwamba kuna baadhi ya wengine wamekosea taarifa kujaza na walishatuma maombi. Je, wanafanyaje? Kwa mfumo ulivyo hauwezi tena ukarivesi taarifa zako kama umeshatuma maombi kwenye step ya verification. Kama umeshatuma maombi hauwezi kurivesi. Jaribu kurivesi hapa, watakwambia kwamba your application already in verification stage, you cannot reverse it. Kwa hiyo usichanganyikiwe kuona kwamba utakosa mkopo au itakuwaje. Hapana, bodi wanafahamu kwamba kuna baadhi watatuma maombi yatakuwa yamekosewa, hivyo baada ya kufungwa la maombi hapo Oktoba, bodi itapitia maombi yote na watatoa orodha ya majina ya waombaji ambao maombi yao yana changamoto tofauti tofauti, yani kama kuna baadhi ya details zilimisi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo utatakiwa kurekebisha, na kisha hivyo ndio utakapokupa eneo la kuedit ili uweze kurekebisha maombi yako. Kwa hiyo kama ulikosea na umeshatuma maombi, subiri mpaka bodi itakapotoa huo utaratibu wa kuweza kuupdate taarifa zako ambazo ulishazituma. Natumai bodi watakuwa na utaratibu huo kwa kuwa ni miaka yote huwa wanafanya hivyo. Sasa sidhani kama mwaka huu huo utaratibu utakuwa haupo, lazima utakuwepo tu. Na baada ya hapo ndipo sasa majibu ya mikopo kwa wale waliopata vyuo yataanza kutoka. Kumbuka kwamba hauwezi kupata mkopo kabla haujapata chuo. Kwa hiyo jambo la msingi sana ni kupata chuo, zeni maombi yako ya mkopo ndiyo yatapelekwa kule chuoni ambako ulipata chuo. Kwa hiyo lazima upate chuo ili uweze kuwa na mkopo. Ilikuwa ni hivyo katika video ya leo, nilipenda kujibu maswali na kuzieleza hizi sintofahamu. Natumai kuna mmoja ameweza kuelewa, na kama ulikuwa unafahamu basi nimeweza kukupa highlight zaidi na ukawa na uhakika na kile ambacho ulikuwa unakifahamu. Tafadhali kama ni mgeni kwenye chaneli hii, gusa button na kusubscribe hapo ili usupport chaneli hii izidi kuwa na kuwafikia watu wengi. Share video hii pamoja na nyingine. Sina la ziada. Bye bye. Peace.